Yusufu anaingia kwa Potifa, kibali cha kimungu kinaanza kumanifest kwenye maisha ya Potifa. Na Potifa kaona there is the grace na kibali cha ajabu ndani ya huyo mtu, akamchukua akamfanya kuwa msimamizi wa nyumba ya kwake.
Amen.
Kumbe yule mtoto destiny yake na kibali cha kwake sio kuwa msimamizi wa nyumba ya mtu fulani, anatakiwa kawe msimamizi wa taifa. Oh my God, my God, my God.
Amen. Amen. Amen.
Na Mungu akamfukuza pale kwa kupitia mke wa Potifa.
Yes.
Na tunamwona Yusufu akiwa gerezani, lakini gereza alikuwa endelea kumbeba kwa sababu kibali chake sio cha kuwa pale.
Yes. Ndio. Ndio.
Alipokutana Farao, Farao akashangaa, akasema tu upate wapi mtu kama huyo ambaye miungu mitakatifu inakaa ndani yake, ana kibali na neema na hekima ya ajabu ambayo iko ndani yake.
Yes, Lord. Amen.
Anasema hey, tutakuweka kuwa msimamizi hapa. Ni nini?
Amen.
Ni nguvu ya kibali. Anasema ndivyo mtapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Ni mapenzi ya Mungu makamilifu watoto wake watembee kwenye kibali, lakini watoto wake wanatembea kwenye hali ya kutokuwa na kibali.
Yes.
Kwa ukisikia mtu anasema mimi nina roho ya kukataliwa, inamaanisha huyo mtu alikuwa na kibali cha kimungu, na shetani alivyokiona huyu mtu anatembea na kibali, akambadilishia, akampa roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ni hali ya mtu kutembea sehemu ambapo hakuna mtu anayeweza kumfavor. Hakuna mtu anaweza kumpa step. Hakuna hata mtu ambaye akianguka kwenye biashara anaweza kumnyanyua. Hakuna mtu ambaye anaweza kaenda hata kwenye biashara yake. Kanaongea na mtu mmoja akiwa ananipa shuhuda muda mwingi sana. Mke wake alikuwa akimtazama nyakati za usiku, mke wake anabadilika. Lakini mke wake sio mchawi, ni amevalishwa roho ya kutokukubalika. Baadhi ya wengine wanaota kila akikaa kwenye ndoto anaotaka mume wake ndo anamkata na panga, mke wake ndo anamkimbiza. Yaani huyo mtu hata ukiamka asubuhi hautoweza kumfurahia. Ni nini shetani ameachilia roho ya kukatalika?
Yes.
Ni ameondoa kibali. Cha kwanza nakwambiaga unatakiwa upate kibali cha Mungu. Mungu akukubali. Mungu akishakukubali, chochote utakachokigusa, kokote utakapoingia, watakukubali na kukupokea.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Favor of God. Upokee kibali cha kimungu katika jina la Yesu.
Amen.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy, tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.